Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nami namshukuru Bwana wetu Yesu Kristo
I thank our Lord Jesus Christ
kwa neema yake
for his grace,
ambavyo ametuwezesha
for making it possible for us to be here today.
kuweza kufika siku ya leo. Tulikuwa tumesafiri,
We had traveled,
lakini juzi tulirudi
but a few days ago we came back from abroad.
kutoka nje ya nchi kwenye huduma,
We were there for ministry,
lakini wakati tukiwa njiani
but while on the way,
tukawa na ratiba ya kuja Arusha
we had a program to come to Arusha
kwa sababu mmoja wa viongozi wetu
because one of our leaders
wa huduma ya kusifu na kuabudu ya Ami Ruhama, ambayo ni sehemu ya madhabahu hii ya Zion,
of the praise and worship ministry, Amirohama, which is also a section of this altar of Zion, was getting married.
alikuwa anafunga ndoa. Kwa hiyo tulifika jana,
So we arrived here yesterday,
na jana tukashiriki ndoa hiyo kwenye madhabahu ya Pefa
and yesterday we were part of the wedding on the altar of Kefa here in Arusha.
hapa hapa Arusha, na tunamshukuru Mungu kwa uwakilishi kutoka Zayoni.
And we thank God so much for the representation from Zion.
Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Jeremiah,
We were with the servant of God, Jeremiah,
lakini pia na mtumishi Keni.
and also the servant of God, Kenny.
Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa ushiriki wenu na zile dhabihu ambazo tulizipokea
God in heaven bless you and for the sacrifices that you gave this fellowship in order to bless that function.
kutoka kwenye ushirika kwa ajili ya kubariki ile sakramenti ya watumishi wale wawili.
The holy sacrament of the servants of God who were united yesterday.
Lakini pia tukapata maelekezo
But also we got instructions
kutoka kwenye uongozi wa hii madhabahu
from the leadership of this altar
kwamba kwa sababu tuko hapa basi Arusha,
that because we are here in Arusha,
basi tushiriki katika ibada ya leo katika zamu ya kutoa neno au kunena neno.
then we ought to participate in today's fellowship by ministering the word of God.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema hii,
So I thank God for this grace.
lakini pia siko peke yangu, nimeongozana na mke wangu mpenzi
But I'm not alone. I've been accompanied by my wife,
ambaye pia ndiye mchungaji wetu kiongozi.
who is also our senior pastor.
Mimi nashangaa kwa nini mnamnyima nafasi yake.
I fail to understand why you don't recognize her position.
Mimi kwangu kule yeye ndo bosi,
Where I am, she is the boss.
mimi ni katibu tu
I am just a secretary of that altar.
wa madhabahu. Lakini ile madhabahu ya ushirika wa Kikristo Dodoma,
But the fellowship, the altar in Dodoma,
ambayo ni sehemu ya madhabahu ya Zayoni na East Wing,
which is part and parcel of the altar in Zion Eastern Ministries,
mchungaji wetu kiongozi wa kule ni Pastor Jamila.
our senior pastor is Pastor Jamila.
Mimi ni mtendaji tu
I am part of the ministry, a worker,
ili kuongoza tu mambo fulani fulani,
leading some departments here and there.
lakini wenye madhabahu ni hao.
But the owners of the altar, here they are.
Kwa hiyo natambua nafasi hiyo
And therefore, I recognize that position.
na ameniruhusu nisimame kwa niaba yake ili ninene haya.
And she has allowed me to stand on her behalf so that I may speak this.
Kwa sababu kule mchungaji mwenye mamlaka ya kuruhusu nani ahubiri au asihubiri ni mchungaji kiongozi.
Because where we worship, the person who gives permission, who should stand to preach or lead, is the senior pastor.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake,
And therefore, I thank God for her.
lakini pia tumeongozana na watendakazi wetu.
But we have come with our fellow workers,
Tunaye Mr. and
Mr. and Mrs. Hilliam.
Mrs. ndiye mwenyekiti wa Praise and Worship ya kitaifa ya Ami Ruhama,
Mrs. is the leader of Praise and Worship Ministry, Ruhama.
lakini pia Elia mume wake ndiye katibu wa ile madhabahu ya Praise and Worship.
But her husband is the secretary of that altar, that fellowship.
Lakini pia tumeongozana na meneja wetu wa media Mtumishi David,
But we came also with one of the media team leaders, servant of God, David,
na mtumishi wetu Moses
and also Moses,
ambaye anahusika na masuala ya usafiri.
who is in charge of transport.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi
So we are here to fellowship with you,
ndugu zetu wana Zion na East Wing na jamii yote
brethren of Zion City and East Wind Ministry, and the entire community
ya madhabahu hii Kupitia Zion Impact Radio,
of this ministry through Zion Impact Radio,
lakini pia kupitia media yetu ya Ami Ruhama
but also through the media of Ami Ruhama from Dodoma,
kutokea pale Dodoma, ambayo nayo imeungana nasi katika ibada hii ya siku ya leo.
which also are joining us in this service today.
Kwa hiyo tunawaalika wasikilizaji wetu wote
Therefore, we welcome all our listeners.
ambapo tumekuja hapa kwa ajili ya kushirikishana neno,
We have come here to share the word,
lakini pia kuungana na mtumishi wa Mungu mbeba maono,
but also to join with the vision bearer,
mtumishi Tris,
our Apostle Tris,
ili sisi kama vijana wake au uzao wake nasi tuwe sehemu ya kuyanena yale maarifa ya kimungu
so that we as her sons, that we may also be part of speaking and sharing the wisdom of God,
ambayo yeye mwenyewe ndiye ametufundisha
which herself she has taught us,
na tumejifunza kutoka kwake.
and we have learned from her.
Kwa hiyo tunawaalikeni ili tuweze kushiriki pamoja siku ya leo.
And therefore we invite you so that we may share together today.
Lakini kabla tujaendelea na kabla tujaomba,
Before we continue and before we pray,
tunayafanya haya kwa sababu ya neema,
we are doing this just by grace, nothing else.
wala hamna kitu kingine. Wapo wanenaji wengi, wapo wahubiri wengi,
There are better speakers, better preachers,
lakini hata wewe kupata neema ya kuja hapa kwenye madhabahu kama hii,
but you also, when you get that grace to come to this altar,
wakati wengine wako vitandani wanaumwa,
while others are on their sick beds, some are in prisons,
wengine wako mahabusu huko, wengine jana alitamani aje leo kanisani, lakini usiku amegombana na mwenzake,
some by yesterday they desire to come to church, but probably they argued with a friend, and they are offended and probably they are bedridden.
ameumia na amelazwa. Lakini wewe na mimi tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu.
But you and I, we are here to worship our God.
Kwa hiyo ni neema, ni kwa neema,
Therefore, it's grace. It's by grace.
ni kwa neema.
It's by grace.
Ndio maana tunaposimama lazima tukiri hiyo neema.
And that's why when we stand, we have to acknowledge that grace.
Kwa hiyo kuna kawimbo nataka tukaimbe kidogo kwa sekunde chache tu, alafu tutaendelea na ukiwa umesimama hapo unakajua.
Therefore, there's a song I want us to sing. Just a few seconds. Then we shall continue. While still standing, you know the song very well.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru
Shukuru na kuinulia mikono.
na kuinulia mikono yangu.
Oh, neema ya Mungu,
Neema ya Mungu,
neema ya Mungu uliye hai, mikono yangu, oh, ninakusifu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo umeiachilia Bwana, nakuinulia mikono yangu juu, ibada yangu nainua juu, ibada yangu nainua juu, ninakusifu nakushukuru, nakuinulia ibada yangu, oh, ibada yangu Bwana, oh, ibada yangu mimi, ibada yangu Bwana, oh, ninakusifu, oh, nakushukuru Bwana, na kuinulia ibada yangu, ona moyo wangu, ufanye vile upendavyo, ufanyike dhabihu hai mbele zako. Moyo wangu Yesu kupendeze wewe, kukuabudu Bwana. Roho na kuinulia. Mwambie tena Bwana, oh, moyo wangu Yesu, moyo wangu mimi usomeke mbele ya madhabahu yako, moyo wangu mchana wa leo. Oh, moyo wangu mimi Baba, ninakusifu Yesu, Yesu ninakuabudu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako Bwana. Na kuinulia mikono yangu juu.
Mungu wa neema, Mungu mtakatifu, tunakuinua, tunakushukuru, tunakupenda kwa sababu wewe ulitupenda kwanza.
Father of grace, Holy God, we exalt you, we thank you, we love you, because you loved us first.
Tunalibariki jina lako.
We bless your name.
Sante kwa ajili ya ratiba hii.
Thank you for this program.
Sante kwa ajili ya madhabahu hii.
Thank you for this altar.
Sante kwa ajili ya watoto wako.
Thank you for your children.
Sante kwa ajili ya mtumishi wako Trisi, mtume wako uliyempaka mafuta kwa ajili ya haya madhabahu.
Thank you for your servant, Apostle Tris, your apostle, that you anointed for this altar.
Nasi umetupa kibali ili tule na kunywa kwenye chakula hiki cha kitume.
And you have given us grace so that we may drink and eat from this bread which is apostolic.
Tunajitiisha chini ya uwepo wako.
We submit under your presence.
Acha mawazo yetu, mapito yetu, maswali yetu na sisi wenyewe tukatiishwe
Let our thoughts, our goings and our questions, and we be submissive
na tushuke chini yako,
and be under you, and your will be done and be lifted.
na mapenzi yako yakainuliwe katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pige Bwana Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Kabla si kichwa chetu cha somo la leo, ujumbe wetu wa siku ya leo
Our topic today
ni mfupi sana na ni mwepesi sana.
is very short, very brief and easy.
Unasema hivi:
It says this:
Yesu ni nani kwangu?
who is Jesus to me?
Yesu ni nani kwangu?
Who is Jesus to me?
Na neno letu la msingi
And our lead scripture
inatoka kwenye Injili ya Marko
is from the book of Mark,
sura ya 8
Mark chapter 8,
ule mstari wa 27
verse 27 to verse 30.
hadi wa 30. Lakini kabla sijaanza,
But just before I take off,
nimemshangaa Roho Mtakatifu
I am amazed of the Holy Ghost.
wakati niko njiani nakuja kanisani.
While coming to church,
Nimeshangaa
I was amazed.
yule aliyekuwa anafundisha kwenye Zion Impact Radio
The one who was teaching through the radio this morning
amedukua somo langu kwa sehemu kubwa.
actually taught my lesson to a bigger extent.
Lakini nilipofika kwenye Sunday school
But when I came to the Sunday school,
sasa nikakuta na yule mwalimu
I found the teacher
naye anafundisha somo langu.
teaching also my lesson.
Sasa nikajiuliza,
Now I asked myself,
sasa kwa nini mimi sijafunua hizi siri? Sasa Roho Mtakatifu ameshafunua.
I have not revealed these mysteries, but the Holy Spirit has already revealed them.
Lakini nikapata amani moja
I got peace though,
kwamba tuko kwenye wingu sahihi.
that we are under the right cloud.
Kwa hiyo mpigie Bwana Yesu makofi
So put your hands together for Jesus,
kwamba kivyo vyote vile ambavyo Roho wa Mungu atatuwezesha kulifafanua hili neno,
that the manner and the way in which the Holy Spirit is going to allow us to reveal this word, we are in the same atmosphere.
lakini tuko ndani ya wingu lile lile. Lakini pia maombi ambayo tumeongozwa na mtumishi wa Mungu kuhusu kufungua malango,
But also, the prayers that the servant of God led us through, that is opening the gates,
nalo lina sehemu kubwa na hili neno la leo.
it also has a big part in today's word.
Kwa sababu ukijua sehemu kubwa ya neno la leo
Because once you get to know the bigger part of today's lesson,
utakuwa na uwezekano mkubwa sana
then you will find that to a great extent,
wa kufungua malango mbalimbali.
you will be able to open various gates.
Na nimeshukuru kwa hayo maombi, kwa sababu mimi pia mwenyewe nikisimama kufundisha bila kufundisha malango naona sijafundisha.
And I thank God for that, for the prayers. Because I myself, when I stand to teach without teaching about gates, I feel like I've not taught.
Kwa sababu Ukristo wetu
Because our walk of Christianity,
ukiacha kwamba tutathibitishwa siku ile ya unyakuo,
besides the fact that we are going to be confirmed on that day of resurrection,
lakini kati ya sasa na huo muda
but between now and that time,
Ukristo wetu unathibitishwa kwenye malango.
our Christianity is confirmed by or through gates.
Kwa hiyo ndugu katika Kristo Yesu,
So, beloved in Jesus Christ,
karibuni sasa tushirikiane kwenye hili neno.
I want to welcome you now to share the word with us.
Na kipi tunatarajia
And what are we expecting today?
mpaka tunafika mwisho?
Until the end?
Tunatarajia kupata au kujua
The following, we expect to know
nguvu iliyoambatana na kiwango cha kumjua Yesu
the power that accompanies the degree of your knowledge of Christ,
ili ajifunue kwenye maisha yetu kwa upekee.
so that he may reveal himself in our lives in a unique, special way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Na hapo ndo siku ya leo naomba unielewe kidogo tu
And today, that's where I want you to understand me carefully, that
kwamba wapo wengi watamuita Yesu au watamjua Yesu kwa namna ya ujumla,
many shall call upon Jesus and they will know about Jesus generally.
lakini yapo mambo ambayo Yesu hawezi kujidhihirisha kwao
But there are things that Jesus will not reveal himself unto them
mpaka watakapoamua kumtafuta ili wamjue kwa upekee,
until when they get to a point of seeking him and knowing him uniquely,
sawa sawa au kulingana na hitaji lao kwenye lango fulani fulani walilomo.
in accordance to their desire and need pertaining the gate where they are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Na kwa maana hiyo somo kama hili
And in that regard, such a teaching
linamhusu Mkristo
concerns a Christian
ambaye amebatizwa
who is baptized.
mara ya pili,
Second time,
umepokea kipaimara,
you have received the sacrament.
kwa ambao Wakristo wenzetu ambao wanakwenda kwa njia ile,
Those who are in that way,
na unaishi maisha ya Ukristo kama wewe na mimi,
you are baptized by the Holy Ghost and you live a life of Christianity just like I do.
lakini unaogelea katika Ile neema ya kumjua Yesu kwa ujumla wake.
But also you are swimming in the knowledge of Christ, full knowledge of Christ.
Nilikuja hapa siku moja
I came here one day
nikakuta mama anafundisha,
and I found Mama teaching.
na ninamshukuru Mungu kila mara ninapokuja kwenye hii madhabahu yetu ya Zayoni
And I thank God. Every time I come to this pulpit of Zion, I always find that there is Holy Communion.
huwa nakuta kuna meza ya Bwana. Sasa siku ile nilikuta mama Apostle anafundisha
So on that day, I found that the apostle was teaching
kwa habari ya kumtafuta Yesu.
concerning the aspect of seeking Jesus.
Akawa anatoa mfano wa wazazi wake chini ya jua,
And she gave an example of her biological parents.
kwa maana ya Bikira Mariam, lakini pia na babake wa malezi kwa maana ya Joseph,
In the form and example of Virgin Mary and also Joseph.
ambavyo alikuwa anaishi naye, lakini hawakuwa wanajua anatakiwa afanye nini na amekuja kufanya nini.
They were living with him, but they did not fully understand his mandate and his purpose.
Na kwa hiyo ikawalazimu wao wakafikiri amepotea, lakini kumbe alikuwa anafanya ile kazi ambayo alitakiwa kuja kuifanya.
So they thought that he was lost, but then actually he was doing the work that he was supposed to do here.
Kwa hiyo neno la leo lina connect kwenye misingi kama hiyo,
So today's one has a connection to such foundations.
kwa maana kwamba wewe na mimi kuna mambo ambayo
In this way, you and I, there are things
ya kiahadi
which are covenant promises.
hatuwezi kuyafikia
We cannot attain them because
kwa sababu bado tunampapasa Yesu.
we are still on the periphery when it comes to knowing Jesus.
Hatujafika kwenye vile viwango vya kumtafuta na kumjua Yesu Kristo kwa upekee.
We have not yet got to a point of knowing Jesus in a specific, unique way.
Nikupe mfano mmoja
Let me give you an example
kabla tujaingia kwenye somo.
before we get to the lesson,
Kwa sababu somo langu mimi lenyewe ni fupi sana.
because my lesson is very brief.
Una ndugu mnaishi nyumba moja,
You have a brother or your brethren that live in the same house.
yeye ni nurse au ni daktari,
Probably your brother or sister is a nurse or a doctor.
anafanya huduma nyingine kwa sababu ni ndugu yako, anakupenda na anakuhudumia,
She does another ministry for you or to you because she's your brother, he's your brother and he loves you.
lakini hujui kama yeye ni daktari wala ni nesi.
However, you do not know whether he or she is a nurse or a doctor.
Alafu una shida, labda umejikwaa au umekatwa na kitu fulani wakati unapika whatever,
Then probably you get hurt, you are injured. Maybe your skin is cut or maybe you have an injury.
alafu unavyohangaika kumpigia daktari wa hospitali fulani au rafiki yako fulani mwingine,
Then as you run helter-skelter to call a doctor out there or another friend of yours out there,
lakini huyu anakuja pale anakuhudumia, hata chakula anakulisha pale ulipo na nini,
yet you have somebody here who is ministering to you, maybe prepares food for you or ministers to you by different services.
lakini hujui kwamba gharama unayoingia kwenda kutafuta huko huyo mtu mwingine, unahangaika mpaka kidonda chako kinakusumbua sana.
Yet
Kumbe ana uwezo wa kuifanya ile, provided umejua na umemwambia Bwana, sikilizeni, mimi we Bwana si daktari, hebu nisaidie Bwana, mimi hapa nimejikwaa.
you do not know that he can help you. So you run around and yet you live with a doctor right there in their house. A person to whom, if you say, help me, I am injured or my bone is broken, can actually attend to you.
Unaweza sio mfano rafiki na usiwe maalum sana,
Now, this may not be a specific example or a friendly example,
lakini unaweza kuwa ni mfano mzuri unaotambulisha sisi Wakristo ambavyo unaweza ukakuta tunaishi maisha ya utumwa
but indeed it is an example that can bring us to understand that we Christians may actually be living a life as slaves.
kwenye maeneo fulani fulani ya maisha yetu,
We are enslaved in certain aspects of our lives.
labda watumwa kwenye eneo la uchumi,
Probably a slave in terms of economic
labda kwenye utumishi
or in terms of ministry
au kwenye ndoa
or marriage
au kwenye malezi ya watoto, kuna vitu haviko sawa,
or the raising of children. Maybe there are things that are not right.
si kwa sababu hatujaokoka,
Not because we are not yet born again,
lakini hatujamuelewa Yesu Kristo
but actually it's because we have not known Jesus to the level
kwa viwango vile vile ambavyo anaweza akajifunua kwenye hiyo hali tunayoipita
where he can reveal himself
ili ajidhihirishe,
to meet us at that need that we are going through and allow him to reveal himself.
alafu ajitukuze kwa waliotuzunguka.
Then glorify himself to those who are around us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja.
Are we together? Are we together?
Twende kwenye somo mtumishi.
Now let us go to the Word of God.
Mark 8:27-30.
Mark chapter 8, verse 27 to verse 30.
Tusomee.
Nitasoma kwanza kwa Kiingereza, then Swahili.
Yes.
Mark 8:27 to 30. Now Jesus and his disciples went out to the towns of Caesarea Philippi, and on the road he asked his disciples, saying to them, "Who do men say that I am?" So they answered, "John the Baptist. But some say Elijah, and others one of the prophets." He said to them, "But who do you say that I am?" Peter answered and said to him, "You are the Christ." Then he strictly warned them that they should tell no one about him.
They shouldn't tell no about it.
One, him.
Twende kwa Kiswahili.
Marko sura ya 8 mstari wa 27 hadi mstari wa 30. Akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, "Watu huninena mimi kuwa ni nani?" Wakamjibu, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Mstari wa 29, naye akawauliza, "Na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani?" Petro akamjibu akamwambia, "Wewe ndiye Kristo." Akawaonya wasimwambie mtu habari zake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hili ni swali ambalo wewe na mimi tunaweza tukajiuliza hadi leo.
This is a question that you and I may get concerned about.
Na angalia, Yesu ana wanafunzi wake wako njiani.
Now, see here. Jesus with his disciples are walking.
Kama ambavyo wewe na mimi tuko njiani.
Just like you and I, we are on the way also.
Tuko kwenye safari ya kuishi wokovu wetu na Ukristo wetu.
On the journey of working out our salvation and our Christianity.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yanatokea.
And therefore, there is circumstances that we may face
Hatuna majibu sahihi
where we don't have the right answers
kuhusu uhalisia wa Yesu tunayemtumikia katika wokovu huu.
pertaining the reality of Jesus that we are serving in Christianity, in salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Na sentence anayoimalizia Yesu kwamba usiwaambie wengine.
And the sentence that Jesus winds up with by saying, "Do not tell others."
Wanatheolojia wengi watatafsiri watasema ni kwa sababu wakati wake ulikuwa bado.
Many theologians translate it to mean that his time had not yet come.
Lakini ufunuo sahihi,
But the right revelation
kwa maana kumjua Yesu kwa undani
means to know Jesus in depth is a mystery.
ni siri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Swala la kumjua Yesu kwa undani
The aspect of knowing Jesus in depth is a mystery.
ni swala la siri, ni swala la upekee.
It is a unique thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na unaona kuna kitu kilitokea kwa Petro.
And see, there is something that happened to Peter.
Kwa sababu roho wa ufunuo alimuongoza vizuri
Because the spirit of revelation led him well.
na akaweza kujua kwa muda ule Yesu Kristo ni nani.
And he was able to know at that particular time who Jesus is.
Ipo neema ya kitofauti ilimshukia Petro ambayo haikushuka kwa mitume wengine.
There is a special grace that came upon Peter that never came upon other apostles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Mojawapo ya neema aliyopewa Petro,
One of the grace that was accounted to Peter
chunga kondoo zangu.
is take care of my sheep.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu itakuwa ngumu sana
Because it will be so difficult
wewe kuongoza wenzako kuishi maisha ya Yesu Kristo
for you to lead your fellow brethren to live a life that is Christ-like
kama umjui kwa viwango vile vile ambavyo Yesu anataka wewe umjue, ili uweze kuhamisha maarifa hayo kwa wengine.
if you do not know Jesus to the level at which he wants you to know him and transfer that knowledge to others.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tuko hapa kwa sababu
We are here because
aliyebeba maono haya,
the vision carrier, what I believe,
mimi ninachoamini na kwa muda wa miaka ambayo nimeweza kumsoma na kumuelewa,
and for the given time, years that I've known him, I've known her, Jesus has given her grace
Mungu amempa hekima na maarifa ya kumjua Yesu Kristo,
and wisdom to know Jesus.
na sio tu kumjua, akaweza kumpangilia kwenye ngazi fulani fulani
And not just to know him, but also led her through different levels.
kwenye yale maono.
Through, as you can see that vision, the first level, second one, third one, fourth one, the fifth one, and the sixth, and the seventh one.
Ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Na katika kila ngazi ile, kila hatua,
Now, at every step, at every level,
Yesu akawa anajifunua kwake
Jesus continually revealed himself to her
ili ajifunue kwa watu wanaofungamanishwa na yeye,
so that he may reveal himself to people who are intertwined with the apostle, so that they may be special, peculiar people.
ili waone, wawe ni wa utofauti, wana wa Mungu wenye utofauti,
Sons of God who are peculiar.
wana wateule wa kitume wa utofauti,
Apostolic sons who are chosen and peculiar.
hata utembeaji, hata kutendaji, hata unenaji, hata uvaaji, hata ukaaji.
Even their way of walking, even their way of walking, even their way of speaking, even their way of dressing, even their way of sitting.
You are so unique.
Wewe ni wa kipekee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Na haya wana wa Mungu ndio maarifa tunayoyatafuta.
Children of God, this is actually the knowledge that we are seeking for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo wana wa Mungu,
And therefore, children of God,
hili ni swali linatuhusu sisi wote,
this is a matter that concerns all of us.
kwa sababu
Because
Wakristo wengi
many Christians,
hatutaweza kufikia viwango vile vile
we cannot attain that level
ambavyo Roho Mtakatifu amevikusudia
that the Holy Ghost wants us to be in our life until when
kwenye maisha yetu mpaka tupate nafasi ya kumtafakari Mungu
we get the opportunity to meditate upon God in Christ Jesus to the level
katika Kristo Yesu kwa viwango vile vile sawa sawa na upekee ule ule kwenye eneo lako wewe,
equal to the uniqueness in your area,
ili waliokuzunguka na wewe mwenyewe Kristo Yesu ajitukuze.
so that those around you and yourself, Jesus Christ exalts, glorifies himself.
Na nataka niwaambie kitu kimoja.
And I want to submit one thing to you.
Si kwamba naibia somo nililolikuta linaendelea kwenye Bible study, lakini ndio nilichokuwa nimeandaa.
No, it's not that I am picking from the lesson in Bible study, but it's exactly what I had prepared.
Hatufiki kwenye hivyo viwango
We don't attain those levels because
kwa sababu hatutumii muda mwingi,
we don't use enough time.
hatulipi gharama ya kumtafakari Yesu sawa sawa na maandiko, sawa sawa na Biblia, sawa sawa na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaweka mbele yetu.
We don't pay the price of meditating upon Jesus according to the scripture, according to the Bible, according to the servants of God leading us, those God has placed above us.
Kwa sababu kwenye maisha ya wanafunzi
Because in the life of the disciples,
unaweza ukafika hatua fulani ya mapito,
you may get to a point of regret.
japokuwa una Roho Mtakatifu
Though you have the Holy Spirit, you may read the scripture,
ukasoma maandiko, lakini kwa sababu ya mapito
but because of what you're going through,
usipate kiwango kile kile
you may not attain that level of the answers you require.
cha majibu unayoyataka. Ndio maana wakati mwingine hata Yesu aliwaambia waliokuwa wamemzunguka kwamba basi hata msipoyaelewa haya ninayofundisha, basi angalia matendo yangu.
And that's the reason why sometimes even Jesus taught those who are around him. Now, even if you don't understand what I'm teaching you, but look at my works.
Ndio maana ya watumishi wa Mungu wanaowekwa mbele yako.
That is the reason or the meaning of the servants of God Ahead of you.
Ili ujifunze kupitia ambavyo demonstration ya Roho Mtakatifu inavyotokea katika maisha yao,
So that you may learn from the demonstration of the Holy Spirit that is occurring in their lives.
ufungamanishe na neno ambalo unasoma na kujifunza,
And you connect it with the word that you are reading and learning,
ili upokee connection ya udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu
so that you may get the connection of the demonstration of the power of the Holy Ghost
katika majibu ya mitihani na maswali ulionayo kwenye lango lako.
in the answers of the things you are going through in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Na hili ni somo la kujitafakari,
And this is the lesson of examining and meditating upon yourself.
ni somo la kujigundua.
Now, examine and discover yourself.
Ndio una miaka 5, una miaka 10, una miaka 2, au umeokoka leo au utaokoka leo, lakini au umebatizwa au umepokea kipaimara,
Probably you have 5 years, 10 years, 2 years in salvation, or maybe you'll give your life to Jesus today.
lakini ili ubadilishe mfumo wa maisha ya kawaida katika Ukristo,
But for you to transform from the ordinary ways to something which is peculiar in the work of salvation,
ili uhamie kwenye viwango vya utukufu wa Roho Mtakatifu alivyovikusudia,
for you to be translated to the levels that the Holy Spirit actually wants of you,
lazima uombe neema
then you have to pray and ask for grace.
Roho Mtakatifu akusaidie
The Holy Spirit to help you
ya kujitafakari upya.
to examine yourself afresh.
Je, huyu Yesu niliyembeba
Ask yourself, now, Jesus that I'm carrying, who exactly is he in my life?
ni nani kwenye maisha yangu? Au kwenye hii hatua ninayopita
Or this step that I'm going through,
ni Yesu wa aina gani namhitaji awe jibu kwenye hii eneo nililopo?
what manner or kind of Jesus do I need at this level I am in?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa mfano,
For example,
mtu ambaye amefikisha miaka, ni mjane kwa mfano,
somebody, let's say a widow,
unapita kwenye changamoto hiyo ya maisha kama hayo,
and you're going through the challenges of being a widow.
lazima umtafute Yesu
You have to seek Jesus,
ambaye ataendana na hiyo hali uliomo.
who is going to meet you at that point of need.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ninatafuta kazi kwa mfano,
For example, I'm seeking for a job.
au natafuta kuanzisha kampuni,
Or maybe I'm seeking to start a company.
au nataka kuanzisha familia,
Or I want to start a family.
lazima Roho Mtakatifu anisaidie.
Then the Holy Ghost has to help me.
Ndio nimeokoka,
Yes, I am born again.
ndio ninaingia kanisani, natoa zaka, natoa sadaka,
Yes, I go to church. I give my tithe and my offering.
ninashiriki kwenye ibada zote, nashiriki kwenye praise and worship,
I participate in all services, praise and worship.
lakini kwenye hii hali niliyomo sawasawa na lango hili ninaloliendea, ni Yesu gani ambaye natakiwa nimjue kwa viwango gani ili anisaidie kufungua hilo lango?
But circumstances that I am going through, this gate that I ought to overcome, what manner of Jesus do I need
That's how tunapokuja kwenye eneo la kumjua Yesu kwa upekee.
to overcome this gate? That's how we know Jesus in a peculiar way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hebu tuende kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza
Open your Bible to the book of First Chronicles.
28
First Chronicles chapter 20, chapter 28, verse 9.
ule mstari wa 9.
First Chronicles 28 verse 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Nitasoma kwa Kiswahili. Nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa babu yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Amen. Amen. In English?
Kwa Kiingereza, First Chronicles chapter 28 verse 9. Let's take our reading in English from verse, no, only verse 9, First Chronicles 28.
As for you, my son Solomon, know the God of your father and serve him with a loyal heart and with a willing mind. For the Lord searches all hearts and understands all the intent of the thoughts. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will cast you off forever.
Kwa maana Mungu anajua mioyo yetu.
Because God searches and knows our hearts.
Anajua nani anamtafuta,
God knows who is seeking him, who is diligent to know him, who has the hunger
nani mwenye bidii ya kumjua, nani mwenye kiu ya neno lake, ya maarifa yake, nani mwenye kiu ya kutafuta kufunuliwa maarifa yaliyojificha.
of his word, of his knowledge, who is thirsty to find revelation of the mysteries that are hidden.
Yes, huko Arusha ni kweli,
Yes, you are in Arusha. That is a reality.
huko kwenye jiji la kimataifa,
You are in an international city.
ndege zinaingia na kutoka kuliko mkoa wowote.
Planes land here and fly out of here than any other province.
Lakini neno linasema
But the word says,
ukimtafuta yani Mungu wa babu yako, babu zako, na ukimtafuta kwa moyo wako wote,
the God of your father, if you seek him with all your heart,
wewe umemtafuta Yesu kwa viwango gani?
then you are seeking Jesus. What level are you seeking Jesus?
Umemjua kwa viwango gani?
At what level have you known him?
Ili katika lango hili la Arusha
So that in this gate of Arusha,
ambalo mifumo ya kimataifa inabadilishana dola na yeni na kila kitu hapo,
where the systems and the currencies of this world get exchanged in this city, dollars, yen and all that,
wewe na mimi tulioko Arusha na unaotusikiliza,
you and I were in Arusha, and those who are listening to us,
Yesu kwako amejifunua kivipi?
to what level has Jesus revealed himself to you?
Amejitambulisha kivipi?
How has he introduced himself to you?
Umemtafuta kiwango gani na amejitambulisha kwako kwa kiwango gani?
And at what level have you sought him and him
Ili akujulishe siri ni kwa namna gani unaweza kuwa baraka katika muunganiko wa mifumo hiyo ya baraka za kimataifa ndani ya jiji la Arusha.
introduced himself to you so that you may connect yourself to the blessing that he wants you to connect yourself to, the blessing that is international.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Aliyoko Kigoma atamtafuta Yesu sawa sawa na lango lake la Kigoma, ili baraka zilizoko katika lile lango
Those in Kigoma will seek God according to his gate in Kigoma, so that the blessing in that gate,
Yesu Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu ajifunue kwake, amfundishe kanuni, amuelekeze, amwambie hapa kuna hiki, kuna hiki.
Jesus Christ through his Holy Spirit may reveal himself to him and teach him principles, lead him, guide him on this and that.
Katika Kigoma hii wenzako wanahama, lakini wewe mlango wako na mfereji wako ni huu.
In this Kigoma, your friends are living, but you, your gate and your comfort is here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Lakini ukiishi Arusha
But if you live in Arusha,
my friend, ukiishi kwa ujumla, ukiishi na Yesu kwa ujumla,
Rafiki, if you just live with Jesus generally,
kwa sababu unakuja kanisani, unatoka, unafanya fellowship, unafanyaje?
because you come to church, you fellowship and go out, you
Upati muda wa kumtafakari Yesu na mapenzi yake na kusudi lake kwako katika lango hili la Arusha.
don't find time to meditate upon Jesus and his purpose and his will according to the gate that you live in, Arusha.
Ndio utakuwa na Yesu ndani yako, utanena kwa lugha,
Yes, you'll have Jesus in you. You will speak in tongues.
lakini yale mapenzi yake ya kukudhihirisha wewe katika lango hili kwa viwango vile vile vya utukufu sawasawa na kusulubiwa kwake msalabani kwa ajili ya lango hili la Arusha,
However, his will of revealing you to this gate, to those high levels of glory, of crucifixion of Christ, according to the gate of Arusha,
inawezekana usifikie hivyo viwango.
then it's possible you may not attain those levels.
Na kwa hiyo kwa muda mrefu sana ukajikuta unakuwa mtumwa wakati wewe ni mtoto mteule.
And because of that, for a long time, you may end up as a slave, a servant, and yet you are an appointed son.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tuko pamoja wana wa Mungu?
Are we together, sons of God?
Tuko pamoja?
Are we together?
Mambo yanaingia?
Are you getting something?
Twende, twende, twende.
Let us continue.
Point nyingine.
Another point.
Kwa maana hiyo
Therefore,
kuna uhusiano mkubwa
there is a huge connection
Kati ya kiwango chako cha kumjua Yesu
Between your degree of knowing Jesus
na kiwango cha utukufu wake kwako
and the degree of his glory to you
kupitia mifereji mbalimbali ya baraka
through the pipes of blessings in your gate.
katika lango lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kadri ninavyomtafuta Yesu
As long as I am seeking Jesus
na kumjua sawa sawa na eneo langu,
and to know him according to my area,
mimi labda ni mfanya biashara,
probably I am a business person.
mimi nina mgahawa,
I have a hotel or I have a restaurant.
mimi ni mama ntilie. Kwa nini ufunge biashara yako ya mama ntilie?
Why should I have,
Ufunge biashara yako ya mama ntilie
why should I close my restaurant?
kwa sababu mama ntilie wenzako wanakuzidi kete kwa wateja, kwa sababu wanatumia nguvu fulani fulani.
Because fellow restaurant owners, they have more customers than you because they have other powers.
Why?
Kwa nini?
And you have Jesus.
Yet una Yesu.
Yesu anasema nini kwa habari ya uchawi?
What does Jesus say?
Yesu ni nani kwa habari ya uchawi?
What does Jesus say when it comes to witchcraft?
Neno la Mungu, Yesu mwenyewe anasema yeye ni nani kwa habari ya mchawi?
What does he say about witchcraft? And what is his word saying about witchcraft?
Kwa nini ufunge biashara?
Why should you close down your business?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini ulale mpaka asubuhi saa 2 ndio unaenda kufungua duka?
Why should you sleep till morning? 8 a.m.
Mkristo uliyeokoka, umebatizwa, umepokea kipaimara,
That's when you open your shop. A Christian, born again, baptized, full of the Holy Ghost.
unafungua duka saa 3,
You open your shop at 9.
alafu mwaka unafika hilo duka linakuwa limeshavurugika, umelifunga, alipo tena.
Then after 1 year, the language has changed. I don't have my shop. It's no longer there.
Lakini kanisani unakuja, wewe ni Mkristo.
But you come to church. You're a Christian.
Ukiingia kwenye maombi nguvu ya Mungu inashuka.
When you get into prayer, the power of God comes down.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu hujachukua muda wako kumtafakari Yesu Kristo ili ajifunue kwako, ili ajidhihirishe kwako kwamba yeye ni nani kwenye hilo lango lako la kazi ya mikono yako, ili waliokuzunguka waseme hakika huyu ni mtu wa Mungu, huyu ana Yesu Kristo.
Because you have not taken your time to meditate Jesus Christ so that he may reveal himself to you. He may reveal himself to you and demonstrate who he is in that gate of yours, of the work of your hands, so that those around you may say, surely this one is a man of God. This one is a woman of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ayubu 23:21.
Job 23 verse 21. Job 23 verse 21.
Tunaenda haraka.
We are going so fast. Job 23 verse 21.
Ayubu 22:21.
Oh, Job 22 verse 21.
21.
Kiingereza, English. Now, acquaint yourself with him and be at peace. Thereby, goodwill good will come to you.
Ayubu 22:21.
Job 22, verse 21.
21.
Now, acquaint yourself with him and be at peace. Thereby, goodwill will come to you.
Yes.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Sana. Yes. Yes. Amen. Mjue sana.
Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Aha, kumbe. Kumbe ninakosa amani.
So I actually lack peace.
Niko kwenye ndoa kwa mfano,
For example, I'm in marriage.
nawaza kuibiwa.
Unawaza?
Kuibiwa.
Unawaza?
Kuibiwa.
You are in marriage.
Unawaza kuibiwa mke wako au mume wako.
Uh-huh.
Umeshaelewa? Alafu unakosa amani.
Then you lack peace because you are fearful that your wife shall be stolen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Alafu wewe ni Mkristo.
Yet you're a Christian.
Kuna kitu hapo.
There's something there.
Kuna hekima fulani katika maarifa ya kimungu sawa sawa na eneo lako, lango lako la ndoa.
There is wisdom in the knowledge of God. According to your gate of marriage, there is something that is not right.
Kuna eneo panapwaya hapo. Kuna eneo panafanya nini?
Not something that is not right.
Panapwaya. Kuna connection fulani lazima hapo ujiconnect.
You need a connection in that area.
Roho Mtakatifu akusaidie maarifa yale ya ndoa.
May the Holy Ghost help you. The knowledge of marriage.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Yamkini
Probably.
ndio umeokoka unampenda Yesu, lakini umeshindwa kuweka ratiba zako vizuri,
Yes, you are born again, you love Jesus. But you have failed to put your programs well.
muda wa ibada
Time of
na muda wa ndoa yako.
time, you must have time for service and time for your marriage.
Na neno linazungumza kule, Yesu ameshatoa majibu kabisa kule kwamba wewe mtumishi wa Mungu, ndoa yako unaiendeshaje?
And the word says, Jesus has given an answer to that. That servant of God, how to conduct your marriage.
Muda gani utafanya mambo yako ya ndoa, muda gani utafanya mambo yako?
What time should be given to ministry and what time should be given to marriage.
Kwa hiyo unakosa amani kwa sababu unakosa amani kwenye ndoa yako kwa sababu kuna maarifa fulani.
So you lack peace in your marriage because there is knowledge that you don't have.
Na kwa maana hiyo lazima ujitafute,
And because of that, you have to examine yourself.
lazima umtafute Mungu.
You have to seek God.
You have to meditate.
Lazima utafakari.
Lazima utulie
Remain calm.
mbele za Mungu,
Be still before God.
ujue ya kupasayo
And get to know what you ought to do
sawa sawa na misingi yetu ya wokovu.
in accordance to our foundation of salvation.
Alafu by the way, nani aliyekuambia walokole hatuenjoy maisha ya ndoa?
And who told you that Christians don't enjoy their marriage life?
Who told you?
Aliyekwambia nani?
Nani aliyekuambia kwamba mabinti wa kilokole hawavai vizuri au wavulana au wanaume wa kilokole hatuvai vizuri? Who told you?
Aliyekwambia kuwa saved men don't dress well or saved women don't dress well? Kasema nani?
Nani?
Umesikia wapi?
Nani aliyekuambia kwamba ukiwa umeoa au umeolewa, ukitoka kanisani kwenye mifungo basi na jasho ndio unakwenda tu kwa mpenzi wako? Nani aliyekuambia hayo mambo?
And who told you that in salvation you come out of prayer, you are sweating, and you right away go to your wife? Who told you?
Kwa sababu hakuna vitu kama hivyo, neno liko wazi kabisa.
Because such things don't exist. The word is clear.
Tena nimezungumza kabisa kama mwanamke unatakiwa umtamanishe mmeo, mmeo afanye nini, maisha yaende hivi. Kila kitu kiko wazi kwenye neno.
The word is clear to wives. Wives, please your husbands. Be look good before your husband. Husbands, you know what to do. That is how the word clear it is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nani aliyekuambia kwamba umtumikie Mungu mpaka usahau familia yako, ndoa yako?
Who told you that you should serve God until you forget your family, forget your marriage? Who told you?
Mbona Mtume Paulo anamfundisha Timotheo, amemwambiaje kwa habari ya familia na utumishi wake?
What does Apostle Paul tell Timothy about his family and his ministry?
Kwa nini udhalilishe Ukristo wetu kwa ujinga wako?
And why should you downtrodden your marriage, your Christianity, just because of your ignorance?
Kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tumjue sana huyu Yesu
Know God, know Jesus,
ili
so that
tuwe na amani.
we may find peace.
Lakini sio amani tu.
But not only peace.
Huwezi kuwa na amani kama mambo yako ya finance na kadhalika yako sawa.
You cannot get peace if your finances and such things are not right.
Lakini mwenyewe amesema, na watafuta wale wanipendao
But he has said, I am seeking those that love me,
na wale wanaotafuta kwa bidii
and those who seek me diligently shall find me.
wataniona. Na mwishoni kuna vitu anazungumza pale, fedha na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
And down there, the thing says, money and all those blessings.
Kuna vitu amezungumza pale, yaani pamoja kwamba na kumpata, kuna vitu pale kuna vibonus vipo.
There are things he has mentioned. Together with the fact that we find him, there are also bonuses that accompany finding Jesus.
Yaani kuna vibonus huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wapendwa, tunakwama wapi?
Beloved, where do we kwama?
Nimefurahi sana maombi ya kwenda kufunga mwaka,
I thank God for these prayers of fasting.
kwamba tunafunga kila kitu ambacho kilikuwa kikwazo.
As we wind up the year, everything that has been an obstacle in 2023, we don't want to get into the new year with it.
2023 hatutaki kuwa nacho, kwa sababu ndio kanuni ya Mungu. Hata Musa wakati anatoka Misri hakuomba Mungu ahame na matatizo.
Even Moses, when he was leaving Egypt, he did not pray that God, let us live with our problems.
Nimependa hiyo maombi. Musa alimwomba Mungu kwamba mimi na watu wangu tunahama na ng'ombe na utajiri wetu na familia zetu tukakutumikie.
No. Hallelujah. Moses prayed and said, God, we are leaving Egypt with our cows, with our family, with our possessions to go and serve you.
Kwa hiyo tunapokwenda kwenye lango la 2024 lazima tumwambie Mungu kwa upekee, sio kupapasa.
Therefore, As we are going into the gate of 2024, we must tell God specifically, not on the periphery, specifically.
Ukipapasa specifically, lazima uwe na hoja.
You must have something.
Kwa sababu umemjua Yesu kwamba ana uwezo wa kuhamisha vyote visivyotakiwa vikabaki 2023.
Because you know Jesus. You know that he can help you to leave everything that is not required in 2023.
Na si tu kwamba vinabaki,
It doesn't mean that they just remain here.
mpaka anahakikisha na vinazimia na vinakufa.
He must make sure that they get destroyed completely.
Alafu anafungua milango mingine.
Then he opens new doors.
Alafu anakuambia pita mwanangu.
And then he says, go in, my son.
Alafu anasema msiba huu
Then he says, this grief, you will not see it again.
hutauona tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ndio umuhimu wa kutembea kwenye kalenda ya Roho Mtakatifu ya madhabahu.
That is the importance of walking according to the calendar of the Holy Spirit of that altar.
Yes. Kwa sababu toka Januari yule mtumwa anachokuwa amepewa na Roho Mtakatifu anakuwa amepewa ratiba ya kukamilisha mwaka.
Because from January, what the apostle has been given is the timetable that completes the whole year.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ambapo maombi yalikuwa yanaendelea ya mtumishi pale ni ukamilisho wa hiyo kalenda.
And therefore, what we were doing here, led by the servant of God, those prayers were just to wind up the calendar of this year.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ukipata muda soma Mathayo 8:8
When you get time, please read Matthew 8 verse 8.
au tusome kidogo.
Let us read it.
8:8
Matthew chapter 8 verse 8 until verse 10.
mpaka 10.
Matthew 8 from verse 8 to verse 10.
Yes. Anasemaje?
When Jesus heard it, he marveled and said to those who followed, Assuredly, I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. Sorry, let me start from verse 8. I read verse 10.
Yes.
Sorry. Kuanzia mstari wa 8. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but only speak a word, and my servant will be healed. Verse 9, for I also, I am a man under authority, having soldiers under me.
Yes.
And I say to this one, go, and he goes. And to another, come, and he comes. And to any servant, do this, and he does it. Verse 10, when Jesus heard it, he marveled and said to those who followed, Assuredly, I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. Yesu aliposikia, anza mstari wa 8, mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Tupeleke juu kidogo hapo. Mstari wa 8.
Sikiliza, sikiliza, huyu ni akida huyu. Naomba tuelewane.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Verse 9. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Verse 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka tujifunze vitu maalum pale.
I want us to learn specific things.
Huyu mtu hakuwa miongoni mwa wanafunzi 12.
This man was not among the 12 disciples.
Hivi umeona hiyo kitu?
Have you seen that?
Umeona hicho kitu?
Have you realized that?
Hakuwa miongoni mwa wale Yohana na Petro.
He was not part of John and Peter.
Yet
Ingawaje,
alijua ukuu wa Yesu na mamlaka yake
he knew the greatness and the authority of Jesus
kwenye hitaji alilokuwa nalo.
according to the need that he had.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Yaani huyu akida aliweza kujua nguvu ya Yesu na mamlaka yake na uweza wake na utukufu wake ambavyo ni mkuu mno kuliko ukubwa wa tatizo alilokuwa nalo.
In other words, the centurion knew the power of Jesus, the authority of Jesus, the greatness of Jesus, and the glory of Jesus in relation to the need. He knew that Jesus was greater than that need.
Hakuwahi kushiriki mifungo ya Yesu.
He didn't participate in the fasting of Jesus.
Hakuwahi, hakuwa kwenye safu ile wanafunzi wa Yesu.
He was not part of the team of disciples.
Lakini alisikia habari za Yesu
But he heard the news about Jesus.
na akamtafakari, akalinganisha mamlaka yake na yeye kwenye nafasi yake ya uongozi kwenye serikali ile, kwa nafasi yake ya cheo chake.
And he meditated. And he compared his authority and his authority as a government centurion.
Akasema kama mimi kwa cheo kangu haka nina uwezo kuamuru walioko chini yangu, fanya ila usifanye ili wakafanya wasifanye.
And he said, me at my rank, I have the authority to command those who are under me to tell them, don't do this. And they don't.
Je, huyu mwenye mamlaka kubwa hivi kuna haja gani ya kufika nyumbani sasa seme tu neno?
How much more this one who has authority that is great? You don't have to come to my house. Just speak a word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Wewe na mimi lini tumetumia neno la Yesu Kristo kuwa jibu la matatizo yaliyotusonga kwenye malango yetu?
You and I, when did we ever use the word of God to become an answer of the needs that are pressurizing us at the gate?
Ni neno lipi la Yesu nalituma kwenye hitaji lako la uchumi?
What word are you sending to your need of your finances and your need of marriage?
Ni neno lipi la Yesu nalituma kwenye hitaji lako la ndoa? Ni neno lipi?
Which word?
Unaumwa, ndugu yako anaumwa, ni neno lipi unalolihamisha kutoka kwenye hii madhabahu ya moto kwenda kwa mgonjwa wako kule nyumbani?
You are sick. Your brother is sick. Which word are you transferring from this altar of fire to the sick person?
We don't do that kwa sababu
Hatufanyi hivyo because
hatujamjua Yesu kwa viwango vile vile alivyovikusudia.
we have not known Jesus to that level. To that level.
Wakristo tumemtafuta Yesu kwa habari ya kwenda mambo mawili, kuzikwa kwenye misiba na kwenda mbinguni. I'm telling the truth.
Christians, we have known Jesus Christ to the levels of funerals and dying and going to heaven.
Mimi nakwambia ukweli. Wale wainjilisti mlioko hapa mnaweza mkasapotiana na mimi.
Evangelists who are here, you'll agree with that.
Wangapi wameenda kuwashuhudia kwa habari za wokovu?
How many have gone to witness about salvation, to witness to others about Jesus Christ?
Anachowaza huyo mtu atakitaka kuuliza, hivi kanisa kenu hako mimi nikifa nazikwa na nani?
What the person thinks, the person you're witnessing to will tell you, in your church, when I die, who will bury me?
Sasa nawe kwa sababu hujui neno
Now, because you don't know the word,
na umjibu inavyotakiwa.
you don't answer them properly.
Ungemwambia nani aliyekwambia kwamba wewe siku utakapokufa mwili wako utakuwepo?
You should have told them, who told you that you, when you die, your body will be there?
Yaani unaona ungemjibu hivyo hivyo
You should answer them that way.
kwamba una uhakika gani kama utakufa? Ungemwambia kwamba hujui kwamba kuna watu watanyakuliwa na miili yao.
Don't you know there are others who are going to be raptured with their bodies?
Kwa hiyo kuhani wake atapanda na wewe.
Who told you you'll die? So,
Yaani ungemuuliza hiyo swali.
Ask them that question.
Yaani wakati mwingine lazima muwe na majibu ya haya mambo.
Sometimes you should have answers to those questions.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Lakini cha kujifunza kwenye hilo neno kwa huyu akida
But the lesson we draw here from the centurion,
ni namna ambavyo alimjua Yesu
it's how he knew Jesus to the level
kwa viwango vile vile ambavyo Yesu akasema Mungu wangu.
that Jesus said, my God.
Yaani kwa Yesu, kwa lugha nyingine Yesu alikuwa anasema yani hata wanafunzi wangu hakuna. Unajua katika Israeli anaposema hayupo maana yake na kwa wanafunzi wake hakuwepo.
In other words, when he says the whole Israel, even among his disciples, none of them had that faith.
Hakuwepo mwenye imani kama ile.
Such kind of faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kama ambavyo wewe na mimi, kuna watu wengi hawako kanisani, wanatumia maarifa haya ya Yesu Kristo,
Just like you and I, there are many people, they are not in church. They are using the same knowledge of Jesus Christ.
wanaishi kama wafalme na kama wafalme kwenye malango
They live like kings in those gates with this knowledge that is being preached here.
kwa maarifa haya haya ambayo yanahubiriwa hapa hapa, lakini wao kule wanayatumia.
But they are using the same.
Wewe huyatumii, unakuwa mtumwa kwao.
You are not using it. You have become a servant to them.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa sababu hiyo sasa, ukimjua Yesu
For that reason then, when you know Jesus
kwa mapana ya upekee
to the breadth, the uniqueness of,
sawasawa na kusudi lako la kuwepo chini ya jua,
according to your purpose of you being under the sun,
Roho Mtakatifu anakusaidia kujigundua.
the Holy Spirit will help you to discover yourself.
Unajigundua.
You discover yourself.
Unasema, unafika tu unasema okay, nimemjua Yesu huu mwaka wa pili au wa tatu au wa tano au na miaka 20 kwenye wokovu,
Then you say, I have known Jesus for 3, 5, 10, or 20 years in salvation,
lakini kumbe nina ukilema sehemu fulani.
but I am crippled In a certain area.
Kumbe kwenye hili eneo namhitaji Yesu.
In this area, I need Jesus.
Kumbe kwenye hii hatua nayoiendea namhitaji Yesu kwa viwango vingine.
In this level I am going to, I need Jesus in another level.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ni wakati wa kujigundua,
Therefore, it is time to discover ourselves.
kwa sababu sisi sio wa kwanza.
Because we are not pioneers.
Na kilichopo sasa hivi wana wa Mungu
And let me tell you, people of God, what is happening now in the church,
katika kanisa la hapa nchini Afrika ni wakati wa kujigundua upya.
here in this country, Africa, it is time to renew our discovery about ourselves.
Ni wakati wa kumtafuta Yesu upya.
It's time to seek for Jesus anew.
Lazima tuame kwenye mazoea.
We have to translate from the usual, familiar.
Lazima tuame kwenye dini
We have to be translated from religion
ili twende kwenye viwango vya Roho Mtakatifu
so that we may attain the levels of the Holy Ghost
sawa sawa na majira tuliyopo,
according to the dimensions where we are today, so that the Holy Spirit may confirm us to the same glory that he purposed before the foundations of this earth, so that you and I,
ili Roho Mtakatifu atuthibitishe kwenye ukuu ule ule aliyokusudia kabla ya kuumba kwa misingi ya hii dunia, ili wewe na mimi Yesu atukuzwe.
Jesus may be glorified.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimesema toka mwanzo, nimefanya kitu kinaitwa disclaimer.
I said from the beginning, I gave you a disclaimer.
Nilipata neema ya kusoma taaluma ya sheria kidogo.
I got an opportunity and grace to study law.
Alafu kule kuna maneno tumefundishwa.
And in law, there are vocabularies we have been taught.
Yaani nakushauri kitu fulani,
I convince you of something.
lakini nakwambia
Then I tell you,
kwenye hili ushauri huu
in this advice I've given you,
uchukue at your own risk.
take it at your own risk.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ili akitokea ukishinda sawa, tukishinda sawa.
So that when we win, fine.
Lakini tusiposhinda, nilikwambia toka mwanzo
We are good, but if we lose,
kwamba hali si shwari.
I had told you from the beginning, it was risky.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uwazi kwenye taaluma ile.
Now, it is clear in this profession.
Na mimi wakati tunaanza hapa nimesema
And when we began here, I said this,
kwamba mimi ninaposimama mahali popote
that I, when I stand in any place
kufundisha au kushirikishana neno hili,
to teach or to share the word,
kwanza lazima nianze na hili neno kwamba Yesu ni nani kwangu.
first of all, I must start with this word, who is Jesus to me?
Lakini asilimia zaidi ya 90
But more than 90%,
lazima nirudi kwenye malango,
I have to go back to the gates.
kwa sababu huko ndo tunakoishi.
Because we live actually in the gates.
Liwe ni lango la ulimwengu wa roho linaloamuru malango ya chini ya jua unayaona wewe na kuyajua,
Be it a spiritual gate that commands the natural gate that we see,
lakini ni issue ya malango.
but it's about gates.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama kuna jambo linaniumiza sana,
Now, if there is any issue that really hurts me,
na ninarudi kwenye somo la yule mtu ambaye alikuwa anafundisha kwenye Zion Impact Radio,
and I go back to the person who was teaching in the radio today,
kinachoniumiza sana
what hurts me a lot
ni vile tunavyo sisi Wakristo tuliokoka
is on how we Christians were born again.
tunaishi kwenye ulimwengu wa roho, tunaishi kama makuhani na wafalme,
In the spiritual realm, we live as royal priests.
lakini katika uhalisia kwenye malango
But in reality, in the physical of these gates,
tunaishi maisha ya utumwa.
we live as slaves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tunaishi kama maisha ya utumwa
We live as slaves.
kabisa.
Indeed.
Wewe mshukuru Mungu kwa hiyo neema.
Thank God for that grace.
Shukuru Mungu kwa neema hii ya Zayuni.
Thank God for the grace of Zion.
Maana naona nyote hapa mnapendeza.
Because I see all of you looking good.
Lakini Mungu akupe neema ya kutembea kwenye makanisa mengine.
But may God give you grace to go to other churches.
Utatamani kuvua hiyo nguo kuiacha pale.
You will desire to get your cloth and give it to somebody.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na katika kutusaidia ni kuyajua maarifa haya.
And in helping us is to know this knowledge and wisdom, to seek Jesus.
Kumtafuta Yesu. There's no shortcut.
Hamna njia mkato.
Njia hakuna hapo ya mkato.
There is no shortcut.
Lazima umjue Yesu.
You have to know Jesus.
Sasa matokeo yake
Now, the results.
Tunakimbizwa na upepo wa miujiza.
We are blown by the wind of miracles.
Mimi nawaambiaga wanangu kule Dodoma,
I tell my children in Dodoma,
wanaokuwa wametoka huko alafu wakija pale wanatulia. Sasa naona mimi lazima niwapige vijembe kidogo, mimi Mswahili.
those who come from here and they come there, I must give them a straight talk.
Nawaambia nyinyi bwana, hayo maji bwana yatakuja kuwatoa roho. Hayo mnayonyweshwa huko. Kuna sehemu wananyweshwa maji.
I tell
Naambia mpaka mnakuwa na vitambi lakini vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hawasaidiwi chochote.
you are given water from all over. Your belly is full of water, but there is no help actually. There is nothing substantial.
Umekwenda na matatizo na zaidi unaongezewa na mengine zaidi.
You go with problems and you are piled upon more problems.
Lakini kuna watumishi wa Mungu wanapiga neno la kweli.
There are no servants of God who are really sharing the true, genuine word of God.
Lakini Watanzania tuna shida moja.
But Tanzanians, we have one problem.
Hatuko tayari kukaa kufundishwa na kutulia.
We are not ready to remain still, calm, and be taught.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nilikwenda kwenye nchi fulani.
I went to a certain country.
Ukienda kwenye ile nchi,
When you go to that country,
ukienda kuhudumiwa sehemu yoyote,
when you go to get service from any place,
ukimkuta aliyetangulia mbele,
when somebody is in front of you in the queue, you're not supposed to go ahead.
huruhusiwi kumpita. Unatakiwa usubiri yeye apate huduma, alafu akimaliza wewe ndio uende upate huduma.
You're supposed to wait for the person to be attended to. Then after him or her, you go next.
Sasa nikamuuliza yule Mtanzania ni mwenyeji wangu kule,
So I asked my Tanzanian brother, my host in that country,
nikasema hii nidhamu
I asked him, I said, this discipline
hii Tanzania hii
in Tanzania, this kind of discipline, is it really there?
ipo hii? Akasema kule haiwezi kuwepo.
He said, it can't be there, it can't.
Akasema kwa sababu,
He said, because,
akasema hivi umesahau tulijengewa uwanja wa mpira mzuri sana.
he said, are you forgetting that a beautiful stadium, a beautiful football stadium was built for us?
Yaani wewe umejengewa uwanja wa mpira mzuri, unaenda pale kutulia uangalie mechi.
You go there, sit comfortably to watch a match.
Tuko mpaka hapo.
Are we together there?
Alafu we katikati ya mechi inaendelea
Then, in the middle of the match,
unang'oa viti.
you pluck out the chairs.
If you can you imagine?
Ebu fikiria hilo.
Hivi umeelewa hicho kitu?
Do you understand that?
Umeona hiyo roho lakini?
Do you see that spirit?
Sio tu viti peke yake, na uchafu mwingine na mwingine.
Not only chairs, but you throw down there every kind of dirt.
Lakini huyu mtu anashinda kujua kwamba ile ni kodi ya Watanzania pale.
But this person fails to realize that that is taxpayers' money.
Na amekaa hapo, kesho kuna mechi nyingine inakuja, kuna Mtanzania atakuja kukaa hapo hapo.
He forgets that tomorrow in another match, and the Tanzania will come and sit there.
Ni swala la maadili.
It's about principles and discipline.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kanisa tunachopata shida sasa hivi.
Christians, where our problem is today,
Ndiyo kanisa lilikusudiwa sio watu waje watu waliokamilika, nakubali.
I agree that not perfect people come to church. No.
Lakini tuna changamoto kubwa
But we have a big challenge here
ya malezi katika jamii.
of our culture, our upbringing.
Na bado mzigo utarudi pale pale kwenye kanisa.
Then the burden will come back to us.
Kuna kazi hatujafanya ipasavyo.
There is a task we have not done well.
Kwa hiyo wewe na mimi bado tuna kazi.
Therefore, you and I, we still have work to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa ukipata muda
Now, when you get time,
soma Yohana wa pili
read from John chapter 2,
12:14.
verse 12 to 14.
No, tusome hiyo kwanza.
John chapter 2, verse 12 to 14.
Wakati anaifunua hiyo, alafu utasoma Petro wa kwanza 2:9.
Also, read 1 Peter chapter 2, verse 9.
Sitachambua pale kwa sababu muda wangu si rafiki. Lakini John 15:15-25, hilo ni neno ambalo alikuwa analifundisha mtumishi wa Mungu kwenye media.
At home also read John 15, verse 15-25. The radio preacher was teaching today.
Lakini Waefeso 1:17-25.
And Ephesians chapter 1, verse
17 to 23.
17 to 23.
Tusome kwanza Yohana wa pili 12:14.
John chapter 2, verse 12 to 15. Yohana sura ya pili, mstari wa 12 hadi 15. After this, he went down to Capernaum. He, His mother, his brothers, and his disciples. And they did not stay there many days. Verse 13. Now the Passover of the Jews was at hand, and Jesus went up to Jerusalem. And he found in the temple those who sold oxen and sheep and doves and money changers doing business. Verse 15. When he had made a whip of cords.
John 2, Injili ya Yohana wa pili 12 14.
Yes, John 2, verse 12 to 14.
14. Rudia tena.
Aha. Verse 12. After this, ama nisome Kiswahili kuanzia 12 pale. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. 13. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu walikuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akapindua meza zao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kuna kitu nataka tujifunze hapo kidogo
There's a lesson I want us to draw from the scripture.
ambalo hilo ili tafsiri yake sasa ambacho kwa ufupi twende haraka.
Now the translation, which is the lesson, briefly,
Soma Petro wa kwanza
let us go to 1 Peter, 1 Peter chapter 2, verse 9.
2:9. Ni kuonyesha kwa nini kuna shida.
Let me tell you what the problem is. 1 Peter 2, verse 9.
Kuna shida.
But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kutangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Yes. Ya ajabu. Sisi ni tumevalishwa, mimi nasemaga kwa ufupi, tumevalishwa vazi la ukuhani na ufalme.
In other words, briefly I say this, we are clothed with a garment that is royal and that is of priesthood.
Lakini tunayoyaishi sisi kama makuhani
But what we as priests live
ni kinyume
is actually opposite
na lile vazi
of the garment that we were clothed with by Jesus Christ himself, by the blood of at the cross, at a high cost.
tulilovalishwa na Yesu Kristo mwenyewe kwa damu yake msalabani, kwa gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo imefika wakati ambapo lazima tuondoe makando kando
Therefore, a time has come whereby we have to get rid of any small dots and spots.
kama ambavyo Yesu amefanya kwenye ile neno tulilotoka kusoma,
Just like Jesus did in the word that we just read in John,
ili turuhusu maarifa sahihi ya Roho Mtakatifu yatembee
so that we allow the right knowledge of the Holy Spirit to move.
na sisi wenyewe tupate muda wa kuyatafakari hayo maarifa,
And we ourselves get time to meditate that knowledge.
tukimtafuta Yesu katika udhihirisho wa viwango vilivyokusudiwa,
As we seek Jesus in the demonstration at the level which were purposed,
ili katika laini ile ile ya utakatifu
so that in the same vein of holiness,
kupitia vazi hilo hilo la ukuhani na ufalme
through the same garment which is royal of priests,
tuthibitishwe katika malango yetu.
we may be revealed in our gates.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ni swala la kumtafakari Mungu, ni swala la kujitafuta,
That is an aspect of meditating upon God, examining myself
ni swala la kujipima, ni swala la kupima spidi unayokwenda nayo.
to discover myself and what speed am I moving with?
Je, uko ndani ya traka sahihi?
Am I on the right track?
Je, unakwenda katika njia sahihi?
Are you walking in the right path?
Je, umemjua Yesu sawasawa na ambacho anakusudia ukijue kwake
Have you known Jesus to the level at which he wants you to know him?
kwa majira na nyakati hayo hayo ambayo umo
In the times and the seasons you live in,
sawasawa na neno la Mungu?
according to the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hii ndo kazi ambayo tunayo kama kanisa.
Now, this is the task that we are completing now.
Sasa napoelekea mwisho,
Now, as I wind up,
sehemu muhimu sana ambayo wanaifundisha, nikipewa sehemu ya kusimama,
very important aspect that I usually teach wherever I'm given an opportunity to teach.
kama kuna kosa huwa tunalifanya Wakristo,
If there is a mistake that we Christians do,
huwa hatupati nafasi ya kukaa na Roho Mtakatifu
we don't get time to sit down with the Holy Spirit.
toka mwanzo alipokuokoa,
From the time He saved you,
akakutoa utumwani, akakurejesha nuruni.
took you out from darkness to light,
Wachache huwa wanapata muda wa kukaa na Roho Mtakatifu kuyapanga
very few people find time to sit down with the Holy Spirit and plan.
kwamba Roho Mtakatifu ndio nimezaliwa upya,
That yes, Holy Spirit, I'm born again.
lakini kwenye maisha ya wokovu
But in this life of salvation,
nataka niwe nani?
who do I really want to become?
Na wapi nataka unisaidie?
And where exactly do I need your help?
Wapi nataka ujifunue?
Where do I want you to reveal yourself?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tumefundishwa kwenye ile hali ya ujumla,
We have been told at large, in general, in general,
kwa ujumla, kwa ujumla.
in generality.
Kwa ndo maana utakwenda kwenye makanisa ya Kipentekoste haya, utakuta watu wanaimba kwaya,
And that's why you go to Pentecostal churches, you find people singing in the choir, they sing, they dance.
wanaimba, wanacheza. Umenielewa?
Do you understand?
Alafu ibada hakuna kitu cha msingi tangible wanatoka nacho.
Then there is nothing tangible they live with at the end of the service.
Unaona ukija hapa,
You see, when you come here,
unaona hivi vitu hiyo.
you see the steps of the vision.
Hizo steps hizo.
All the steps there.
Yaani ukikaa hapo unaona hao watu wana safari. Ukiangalia pale.
When you look at there, that place, you realize these people are on a journey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Inawezekana wewe kwa spidi hujafika nguzo ya 7,
Probably you have not yet attained to pillar number 7.
lakini wakati unafundishwa nguzo ya 7 kuna kitu unaweza ukapokea kwenye nguzo ya 3 au ya 2, kwa sababu tayari vimefunuliwa, vipo.
But as you get taught about pillar number 7, you can get something from pillar number 2 or number 3 because they already revealed. They exist.
Ina maana hawa watu hawa watumishi,
It means that these servants,
wakati Yesu anawaita, walikaa wakasema, sikilizeni,
when Jesus called them, they sat. And they said, listen,
unapotaka kutupeleka Bwana, hebu tuonyeshe, tukubaliane, tuyaweke chini, ili kila hatua tunayokwenda
Lord, where you want to take us? Show us. Let us agree. Let us plan so that every step we take,
wewe utawajibika na mimi nitawajibika.
you'll be responsible and I'll be responsible.
Na Mungu hayuko tayari kuaibika.
And God is not ready to be ashamed.
Hakuwahi kuaibika, hawezi kuaibika na haitokaa aibika.
He has never been ashamed. He can't be ashamed. And it will never happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Wewe wakati umeongozwa sala ya toba
When you are led in the repentance prayer,
na maisha yako ya wokovu,
in your life of salvation,
lini umekaa na Yesu Kristo kwenye maombi,
when did you sit down with Jesus Christ in prayer, in meditation, and you have debated with him, and you have asked him, where do you want to take me?
kwenye kumtafakari, ukajibizana naye, ukamuuliza unataka kupeleke wapi? Unataka akusaidie wapi?
Where do you want to help me?
Unataka jifunue kwako kama ni Yesu yupi?
And you asked him to reveal himself to certain areas.
Unataka kwa watoto wako aonekane ni nani?
And to your children, who do you want them to know Jesus to be?
Kwenye ndoa yako umemweka wapi?
In your marriage, where is Jesus?
Kwenye biashara umemweka wapi?
In your business, where is he?
Kwenye taaluma umemweka wapi?
In your profession, your career, in your ministry.
Kwenye utumishi wako umemweka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nampenda mtumishi Daudi.
I love the servant of God, David.
Kabla hajaanza utumishi, ndio Mungu ameshamwita sawa, amempaka mafuta huko.
Before his ministry, God had called him as anointed.
Lakini alipotiwa ufahamu akawa mtu mzima,
But when he became mature, he told God, God, listen,
alibidi amwambie Mungu, Mungu, sikiliza Bwana, mimi nikueleze ukweli, niko tayari kukutumikia na unajua nakupenda, lakini kwenye utumishi mimi nikikosa hela
I'll tell you the truth. I am ready to serve you. And you know I love you. But in this ministry, when I miss money,
mimi nitakutenda dhambi.
alimwambia, when I miss money in this journey of serving you, I'll commit sin.
Yes. Uliwahi kusoma hilo andiko?
Have you never read that scripture?
Umeisoma hilo andiko?
Have you read that scripture?
Kwamba usinipe chakula kingi nitakufanya hivi.
That don't give
Lakini ukininyima nitafanya. Umewahi kusoma hilo andiko?
me too much, I'll do this.
Ukisoma hilo andiko unapata kitu gani?
But if you deny me,
Ina maana Daudi mtumishi wa Mungu ilibidi akae na Roho Mtakatifu wapange mkakati.
in other words, David, the servant of God, had to sit with Jesus, with the Holy Spirit, and they had to plan a strategy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa mfano, mimi nilimwambia, kwa mfano, nakupa mfano, namalizia.
For example, I told him, I'm winding up.
Mimi nilimwambia Roho Mtakatifu.
I told the Holy Spirit.
Akasema Roho Mtakatifu, unaniita?
I told the Holy Spirit, you're calling me.
Sawa.
Yes, good.
Lakini kuna vitu lazima unithibitishie.
But there are things you have to confirm to me.
Nimekaa na wapendwa, nimewaona,
I have sat with brethren. I have seen their lives.
ninao ndugu zangu wameokoka.
I have brothers that are born again.
Kama unaniokoa niishi kama wale,
If you're saving me to live like them, I'm not ready.
mimi siwezi. Siwezi.
I'm not ready.
Siwezi.
I'm not ready.
Akasema kwa nini?
He said, why?
Akasema unidhihirishie wazi wanaokufuata wewe Yesu wanaweza wakawa na maisha mazuri chini ya jua,
Reveal to me clearly those who actually follow you, Jesus. Can they have good life under the sun?
wanaweza wakala wakanywa wakashiba, wanaweza wakakomesha umaskini kwenye malango ya familia zao.
Can they eat, drink, and be satisfied? Can they stop poverty in the gates of the family?
Akasema yes.
He said, Ndio.
Akasema kivipi?
He said, how?
Akasema kwanza nikamwambia mbona ndugu zangu wako hivi wameokoka lakini kama wamechanganyikiwa?
He said, why is it that my brethren are mixed up? It's like they are just confused.
Mchanganyikiwa, kaza wafanyi,
They're not working.
wamejifungia wanalia nini na nini.
They're just crying, locked themselves in a room, crying.
Biblia wanazobeba zile unaona kama zimechakaa sijui.
The Bibles they are carrying are in tatters.
Nikamwambia Yesu hapana. Tunajibizana hapo.
We were debating with Christ.
Mtumishi Maboya ameshaniongoza sala ya toba hapo. Ameniacha, ameniaga.
That is after Maboya, the servant of God, had led me in the repentance prayer and he had left.
Najibizana na Roho Mtakatifu kitandani.
Now I was debating with the Holy Spirit in me.
Ndipo akajifunua akaniambia, sikilizeni mwanangu.
Then he revealed to me and said, listen, my son, I
Mimi ni Jehova Jireh.
am Jehovah Jireh.
Na akanipa andiko.
And he gave me a scripture.
Aliyenipokea mimi akanitafuta kwa bidii
The one who received me sought for me diligently
sawa sawa na uhitaji huo huo unaotaka.
according to that need that you need to be attended to.
Mimi namshibisha, ninamuinua, tena namtoa kule kwenye majalala, ninampandisha hatua kwa hatua, ninamketisha na wakuu, ninampeleka popote ninakotaka.
Satisfied him, I lift them, and I take them from the dust, from the dustbin. I raise them step by step. I cause them to sit with princes, and he'll sit with princes.
Atakaa na wakuu, atakula chakula anachotaka, atakuwa na watoto, atavaa vizuri, atakuwa na elimu, atawapeleka shule yote anayotaka, kama Nairobi watasoma,
Will eat the food I need. Will have children, they'll be educated and dress well. Take them to a good school that they want, and they will study.
na bado atanitumikia
And he will still serve me.
na nitamhudumia na atakuwa mtu wangu,
And I will minister to him, and he'll be my person.
na kabla hajaongea nitasikia.
And before I speak, they'll hear.
Kwa hiyo njoo kwangu mwanangu, njoo, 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 njoo.
And therefore, come to me, my son. Come to me, my son.
Nikaandika.
I wrote down.
Ndio maana mimi toka nianze maisha ya wokovu
And that's why since I started my journey of salvation,
namjua Yesu kama Jehova Jireh, Mungu anayenipa mahitaji yangu.
I know Jesus as Jehovah Jireh. God who provides to my needs.
Full stop. Full stop.
Kituo hapa.
Full stop. Then nikaanza safari
Alafu, I started the journey.
kwenye kutafuta hiyo hiyo kudhihirisha hiyo Jehova Jireh.
In seeking the Lord to reveal himself to me as Jehovah Jireh,
Nikakutana na malango aliyosema mtumishi wa Mungu.
I met with the gates that the servant of God mentioned, gates that are locked.
Hayafunguki. Hayafunguki. Umesoma una taaluma nzuri lakini hakuna lango linaruhusu upite.
You are educated, you have a good career, but the gates are not opening for you to go through.
Una taaluma hakuna.
No.
Lakini unashangaa sasa waliokutangulia waliosoma wanapenya, wana vigari, wana nini?
Now I was surprised. The people you went to school with they are well, they have good jobs, and they have cars and all that.
Nikarudi tena gotini.
I went back my knees.
Sio mwaka wa kwanza, sio mwaka wa pili, sio mwaka wa tatu.
Not first year, not second year, not the third.
Akasema sikiza mwanangu,
He said, listen, my son,
mimi nishakupa ila vimeshikiliwa.
I have already given to you, but they are being held.
Unajua mimi ni nani?
Do you know who I am?
Wewe umenijua kama Yehova Jireh, lakini mimi ni Yehova Nisi.
You have known me as Jehovah Jireh, but I'm also Jehovah Nissi.
Ni kamanda.
I am commander.
Hebu nijaribu kama kamanda.
Try me as a man of war.
Alafu akasema nikipiga mimi huwa napiga napiga, alafu
And he said, when I strike, I strike.
niliyempiga hakufuati.
The one I have stricken shall not follow you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Okay, nikaelewa.
Okay, I understood.
Kwa hiyo mimi na watu wangu
Therefore, with my people,
hao unaowaona hawa wanang'ang'aa, sisi ukiona tunasimama kumwabudu Mungu Yesu Kristo, we worship Jehovah Jireh,
the ones you see here, the ones who are shining, when you see us worshiping Jesus, tunamwabudu Jehovah Jireh.
na huwa tunamshusha kama Jehovah Nisi.
And we bring him down as Jehovah Nissi.
Kwa hiyo tukisimama kwenye lango ni Dodoma, lazima vyetu vifunguke,
So when we stand before a gate, Dodoma, the gates have to give way.
lazima Mungu wetu aheshimiwe. Na wewe siku ya leo,
Our God has to be honored. And you today,
ninapokuaga siku ya leo kwenye ibada ya leo,
as I say bye to you in today's service,
mimi sijui unataka Yesu kwako ajifunue kama nani.
I don't know at what level you want Jesus Christ to reveal himself to you.
Mimi sijui, yamkini mjane, lakini usisahau anasema yeye ni mume wa wajane.
I don't know. Probably you are a widow. But don't forget, he says his husband to the widows.
Yamkini ni yatima, yeye amesema ni baba wa yatima.
Probably you are an orphan. He says he is the father of orphans.
Yamkini wewe ni tasa.
Or probably you are barren.
Yesu amesema uweka mwanamke ndani tasa, lakini huyo mwanamke tasa uzaa hadi watoto 7.
Jesus says, even the barren woman will give birth up to 7 sons.
Yesu amekamilika vyote katika vyote.
Jesus is all in all.
Is omnisufficient. Amekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu amekamilika vyote katika.
Jesus is sufficient all in all.
Kinachotutofautisha wewe na mimi
What differentiates you and I is how
ni namna ambavyo umemtambua na umemtaka ajifunue kwako kwa sura hipi na kwa uungu upi, sawa sawa na hitaji lako kwenye lango lako.
you have known him, discovered him, and how you want him to reveal himself to you. In what image, according to your need and your gate.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
God of heaven bless you.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Bless you. Put your hands together for Jesus.
Sasa tunaweza tukaomba tenzi mbili kwenye tenzi namba 92.
Now we're going to sing a hymn.
Wakati
Hymn number 92.
kuhani wa siku atasimama, naomba tuombe hizo tenzi namba 92 kidogo.
Just let us briefly, hymn number 92.
Naona tunahitaji kumjua Yesu zaidi.
I realize that we need to know Jesus more and more.
We need to go far. Yaani unatakiwa kuwa Arusha hapa.
You are not supposed to be in Arusha here.
Watu wana magari wanaingia kwenye mbuga wanapeleka wazungu, alafu wewe uko upo upo mtumishi wa Mungu.
People have cars, they receive.
Wewe uko kwenye lango ambalo lazima ule pesa ya watalii.
Hallelujah.
Sio lazima ufanye biashara, unaweza ukafungua biashara hata ya kuuza mama ntilie,
You can open any business. Even opening a restaurant. Open a business.
chochote kile.
Whatever.
Mimi sijui laini yako.
I don't know your profession or career or your line.
Kuna mambo ya kufanya ya kumdhihirisha Yesu Kristo kwenye maisha yetu.
There are things to do of demonstrating Jesus in our lives.
Tunahitaji kwenda hatua nyingine ya kumtafuta na kumgundua, na atusaidie kujigundua, na tuingie naye
We have to go to the next level of seeking him and to discover him. And may he help us to discover ourselves.
kwenye hatua ya utendaji sawa sawa na viwango vya Roho Mtakatifu.
May we enter with him in our walk, performance according to his glory.
Tuache kumpapasa, tutembee kwa uhakika kwa ule ule upekee, na Mungu atatuonekania.
Not just touching him on the periphery, but to know him. And God will reveal himself to us.
Nataka nimjue Yesu, na nizidi kukufahamu.
Nijue pendo lake na ukuu wake kamili. Zaidi
Jiombee moyo wa kumjua Yesu, umpende Yesu, umwishi Yesu, umjue Yesu aliye ukombozi, aliye uponyaji.
Let everyone go before the Lord and pray that you will have a heart of knowing the Lord. That you may love the Lord. You may live about Jesus. That you may love He is your deliverer.
Hebu jiombee katika jina la Yesu, jiombee katika jina la Yesu.
He is your healer. Pray for yourself.
Kuna mahali ambako hufanyi vizuri.